Kwa majina naitwa Tobias Sebastian, ni mwandishi wa Mwananchi Communication, gazeti la Mwanaspoti, Mwananchi pamoja na The Citizen, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini. Swali lako ambao umeniuliza ni kuhusiana na usajili wa Simba kwa Perfect Chikwende. Kwangu well, ni moja ya mchezaji mzuri ambaye Simba walikuwa wanahitaji aina ya mchezaji kama yule, mchezaji mwenye pressing kubwa kwa maana ana spidi, lakini pia mchezaji mwenye mikimbio mizuri kwa maana kwamba anaweza akakimbia katika eneo, huenda hata kama usipompa mpira utaacha mianya au nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kupokea mpira. Lakini pia anapokuwa na mpira katika miguu yake ni mzuri, ana pressing, anamlazimisha beki kufanya makosa, anakimbia wide, anakimbia ndani, anapiga cross, anapiga pass kwa washambuliaji, anatengeneza faulo nyingi ambazo wachezaji wenzake wanaweza kaja akazitumia, lakini pia anaweza kutengeneza nafasi za kufunga mara kwa mara, lakini pia ana uwezo mwenyewe yeye kama yeye kuweza kufunga, na hilo limeweza kujitokeza katika mechi ya kwanza ambayo Simba walicheza dhidi ya AFC Platinum, kwa maana kwamba aina ya bao ambao alifunga, mpira ambao ulitoka nyuma, anamlazimisha Segi Pascal Wawa, anaingia paka ndani ya box, anaenda kufunga bao zuri kabisa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Simba atafaidika nacho, kwanza character ambazo anazo huyo mchezaji, kama nilivyotoka kusema, ana speed, anaweza kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake kufunga, yeye mwenyewe anafunga. Ni mtu ambaye mpira unapokaa mguuni kwake si rahisi kupoteza, anachezewa faulo za mara kwa mara. Ni faida ambazo Simba atazipata kutoka kwake. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kutoka kwa Perfect kwamba ni moja ya wachezaji ambaye kama akikutana na mabeki wagumu, mabeki ambao intensity yao ya kushindana, man to man, intensity yao ya kushindana iko juu. Sijajua atakuwa ni mchezaji aina gani, lakini nimeona anapata shida zaidi kucheza na wachezaji wenye sifa au mabeki wenye sifa muda wote wanapenda kugongana, kwa maana kushindana, kugongana miili kwa namna hiyo. Lakini pia faida ambayo nimeiona akikutana na mabeki wa namna hiyo ni mtu ambaye anatumia akili, anachezewa faulo nyingi ambazo zitawapa nafasi akina Chama, Luis Nixon kuja kuweza kutumia nafasi hizo na kuweza kufunga. Lakini kitu kingine ambacho toka kuniuliza, ataisaidiaje sasa Simba? Kwanza naona Simba watakuwa na option zaidi ya tatu pale mbele. Wakati mwalimu Sven Vandenbroeck anaondoka, alikuwa anapenda kutumia mfumo wa wanne, kwa maana mabeki wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji pamoja na striker mmoja. Namuona akicheza katika nafasi ya viungo watatu washambuliaji. Namuona akitokea kushoto ndo anakuwa mzuri zaidi, kwa maana akitokea kushoto katika viungo watatu washambuliaji, kulia akiwa Luis Nixon, katikati yao hapa, kwa maana nyuma ya mshambuliaji mmoja au John Bocco, Chris Mugalu au Meddie Kagere akikijwa nyuma yao hapa, Chama atacheza nyuma yao. Nadhani watakuwa na utatu mtakatifu mzuri, kwa maana Luis Nixon ni mzuri kwenye kufunga, kutengeneza nafasi na pressing, na huku unapompata mchezaji kama Perfect Chikwende ana sifa ambazo kama anazo Luis. Katikati yao kuna mtu kama Chama ambaye anaweza kupiga penetration pass akatengeneza mianya kwa Luis, akatengeneza mianya kwa Perfect Chikwende. Nadhani kuna kitu ambacho kitaweza kuongezeka katika safu ya ushambuliaji. Lakini kusajiliwa kwa Chikwende naona ni ugumu sasa ambao kuna baadhi ya mastaa wanaenda kukutana nao, haswa ambao watakuwa wanapitia wakati mgumu kuweza kupata nafasi ya kucheza. Hapa natoka kumzungumzia mtu kama Bernard Morrison, usajili wa Chikwende kwake si furaha, kwa maana nafasi yake ya kucheza itakuwa finyu. Francis Kahata, Hassan Dilunga, Said Ndemla, Ibrahim Ajibu, Miraji Athumani ni watu ambao watakuwa na wakati mgumu sasa kuweza kupambana zaidi au kushindana zaidi ili kuweza kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu katika eneo hilo la viungo watatu washambuliaji mara kwa mara nadhani sura ambazo zitakuwa zinaonekana ni hizo: Perfect Chikwende, Luis Nixon pamoja na Clatous Chama. Kwa kwangu ni usajili mzuri ambao Simba watafanikiwa zaidi hasa katika eneo hilo la kumalizia, lakini pia kuna ushindani ambao utaongezeka katika eneo hilo la viungo watatu washambuliaji na katika pointi hizo ambazo nimetoka kuzizungumza. Unajua Shutikali, usajili ni kamali. Unaweza ukasajili ukafaulu na unaweza ukasajili ukafeli. Nikutolee mfano, Chelsea walimsajili Fernando Torres kutoka Liverpool. Fernando ambaye anatoka Liverpool anakuja, Fernando ambaye alikuwa yuko Liverpool alikuwa yuko moto, anafunga mechi kubwa, anafunga mechi ndogo. Ni mtu ambaye alikuwa si masiara endapo anapata nafasi ya kufunga, lakini wakati Chelsea wanamchukua hakuwa mchezaji tena wa daraja hilo, kwa maana alidrop moja kwa moja mpaka Chelsea kufikia maamuzi ya kuweza kumuuza. Kwa ndo kwa scenario hiyo usajili una sifa hiyo kwamba kuna time mtafaulu, kwa maana mtafanikiwa usajili wenu, lakini kuna time mnaweza mkafeli. Lakini tumzungumzie kwa maana hiyo Perfect ambayo umetoka kumtaja Bernard Morrison. Bernard wakati anakuja Simba, mechi yake ya kwanza kama unakumbuka ilikuwa ni mechi ya Simba Day. Alifunga moja ya goli zuri kabisa pale uwanja wa Taifa, lakini pia alitengeneza bao ambao alifunga John Bocco. Lakini pia mechi yake ya Kwanza ya kimashindano ilikuwa dhidi ya Namungo katika fainali ya ngao ya hisani. Bao la kwanza ambalo alifunga John Bocco kwa penati ni ujanja au ni ubora ambao alionyesha Morrison kuweza kuchezewa alafu na beki wa Namungo Steven Dua, Bocco akaenda akafunga kwa penati. Lakini pia bao la pili ambalo lilisema lilikill match kabisa ni bao ambalo lizuri alifunga Bernard Morrison. Kwa ni mtu ambaye starting point yake ilikuwa nzuri, lakini kadri siku zinazidi kwenda ndio ubora wake ukazidi kupungua na kuondoka. Na kikubwa ambacho nilikiona kwanza Bernard ni mtu ambaye amekuwa amekutana na majeraha mara kwa mara. Tumeweza kusikia hapa katikati, tumeweza kuona video zake, yuko hospitali, amekuwa na majeraha ambayo kumsumbua mara kwa mara. Na mchezaji anapokutana na majeruhi mara kwa mara, na mchezaji anapokuwa atumiki mara kwa mara, huwezi kupata ubora wa aina ile ambayo alikuwa anautoa katika klabu ambayo amekuwa ametoka. Kwa kwangu nafikiri ambacho kimemgharimu, kimemuumiza Bernard ni majeraha ambayo amepata mara kwa mara, lakini pia kuto kupata nafasi kucheza kwenye kikosi cha Simba mara kwa mara. Na ukweli usiopingika, hata kama mimi ningekuwa mwalimu na wachezaji ambao wanafanya vizuri katika eneo fulani, ni ngumu kuweza kwa option kumtoa mchezaji ambaye simtumii afanye vizuri katika eneo fulani, kuja kumpunguza mmoja ambaye anafanya vizuri, nije kumoption yule yenyewe kumwangalia afanye vizuri au asifanye vizuri. Na hichi ambacho ndo nakizungumza hapa, utatu wa Simba, Luis Nixon kushoto, Luis Nixon kwa maana anamzungumzia kushoto, Clatous Chota Chama akicheza katikati yao, muda mwingine kulia unaweza kumuona Hassan Dilunga, lakini pia sasa hivi kaongezeka Lali Bwalya. Ni wachezaji ambao wamekuwa na utatu mzuri wakicheza kwa kuelewana. Ni ngumu kuweza kumtoa tena Bernard Morrison ambaye apate nafasi ya kutumika, ambaye ana majeraha mara kwa mara, kuja kumpumzisha mchezaji mmoja ambaye anafanya vizuri, kuja kumpa nafasi yeye. Kwa kwangu, kwa Bernard Morrison na wachezaji ambao wameonekana wafanya kwa kesi hiyo ambayo Morrison, nadhani hiko ndio kikubwa ambacho kimekuwa kimtafuna, au hivyo ndio vikubwa ambavyo vimekuwa vikimtafuna. Na kingine bado hawajapoteza, kwa maana kwamba Bernard amesaini mkataba miaka 2 na Simba, ametumia nusu msimu, ni nafasi yake sana, anaweza akarudi akaonyesha kile ambacho ameweza kuonyesha akiwa na Yanga.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba usajili wa Perfect Chikwende inaweza kusema umeleta changamoto kwa Morrison zaidi.
Ndio. Sio Morrison tu peke yake, anazungumzia wachezaji ambao wanacheza position moja ambao wanacheza na Perfect. Kwa maana nimetoka kutoka kwa wachezaji watano: Francis Kahata Nyambura, Ibrahim Ajibu, Miraji Asumani, Hassan Dilunga, Bernard Morrison na hata Said Ndemla ambaye muda mwingine anacheza kama namba 10. Ni watu ambao usajili wa Perfect Chikwende ni utakwenda kuathiri wao kuweza kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara kama ilivyokuwa mwanzo. Mfano, Ibrahim Ajibu alisajiliwa kwa expectation kubwa sana kutoka Yanga kuja Simba, kwa maana alifanya vizuri Yanga, lakini alitegemewa kuja kuvifanya zaidi kwenye kikosi cha Simba. Lakini tangu amesajiliwa Simba huu msimu wake wa pili, si Ajibu yule ambao tumeweza kumuona akiwa na Yanga. Msimu huu amefunga bao moja tu. Kuna assist ambazo akasema hizi kweli ni assist ambazo Ajibu alikuwa anatoa akiwa na Yanga. Lakini pia wachezaji ambao nimetoka kuwataja nao, kabla ya Perfect kuwepo au kuja kwenye kikosi cha Simba, nafasi zao kwenye Simba bado zilikuwa finyu, na anakuja Perfect ambaye mchezaji mpya, kikubwa Simba au benchi la ufundi la Simba litatamani kumpa nafasi zaidi. Kwa kama Chikwende ataonesha kiwango bora kama achukua na kuonesha kule FC Platinum, naona wachezaji hao watano mpaka sita ambao nimewataja watakuwa na wakati mgumu kuweza kupata nafasi ya kucheza dhidi yake, hasa huyo Bernard Morrison, Ibrahim Ajibu, Miraji Asumani na wengine ambao nimetoka kuwataja.